Okay. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunaendelea na tafakari yetu ya siku hizi kuu tatu za Pasaka, na leo tunaiangalia siku ya Ijumaa Kuu ambayo kama nilivyoeleza katika tafakari iliyopita inaanza na Alhamisi Kuu jioni na siku ya Ijumaa Kuu. Siku ya Ijumaa Kuu kwa ujumla wake, yaani siku ya Ijumaa yenyewe, huwa tuna tafakari na kusoma zaidi juu ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo ni tendo la upendo ambayo yeye mwenyewe alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Kwa desturi, katika siku hii ya Ijumaa Kuu yapo mazoezi mawili muhimu ambayo hufanyika, yaani zipo ibada mbili ambazo tumezizoea kuzifanya mara nyingi kwa hapa kwetu Tanzania, majira ya asubuhi, muda wa kufaa, kwa makanisa mbalimbali huwa wanaadhimisha ibada ya njia ya msalaba, na katika ibada hiyo ambayo tumeisafiri nayo kwa muda wote tangu tulipoanza kipindi cha Kwaresma, kila siku ya Ijumaa, lakini siku ya leo kwa namna pekee makanisa mengi huwa wanaifanya katika hali ya tafakari nzito na kwa undani zaidi, ili kuweza kujiandaa vema na kuweza kusafiri pamoja na Kristo katika njia yake ya mateso na kufika naye pale msalabani Kalvari. Lakini liko jambo moja la muhimu ambalo tunapaswa sisi waamini tulitilie maanani. Tukisoma katika sala ambazo tumezoea kusali, iwe ni katika njia chuo kidogo cha sala au katika misala ya waumini au vitabu vingine vidogo vilivyoandaliwa. Kwa kweli kanisa letu hapa Tanzania limeandaa tafakari nzuri sana ambayo hatua kwa hatua inatuchukua na inatupeleka hadi juu msalabani pamoja na Kristo, ili tuweze kufika naye pale na kuweza kuonyesha utukufu wa Mungu katika fumbo hilo la msalaba. Na kama wanavyosema wanatheolojia wengine kwamba ufalme wa Kristo ndio unaonekana pale na kwamba kiti chake cha enzi kinaonekana katika msalaba mtakatifu. Hivyo hilo ni la kwanza ambalo linatendeka na tunasafiri nalo katika siku hiyo ya Ijumaa Kuu. Jambo la pili, inapokuwa majira saa 9 alasiri hivi, waamini wanakusanyika pamoja kanisani kwa ibada ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa basi ningependa kusisitizia mambo kadhaa, kutoa ufafanuzi kwa mambo kadhaa ili tuweze kushiriki pamoja vizuri katika siku hiyo. Ibada hii imegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni ibada ya neno ambayo inahitimishwa na sala za watu wote. Sehemu ya pili ni ibada ile ya kuabudu msalaba, na sehemu ya tatu ni komunio takatifu. Padri au kiongozi wa ibada anaweza kawa ni askofu wakati mwingine, anapokuwa anaingia kanisani anakuta altare iko tupu. Maana tunaelekezwa katika taratibu za kiliturujia kwamba altare iwe tupu kabisa, imevuliwa nguo zote, na tunaweza kujiuliza maana yake ni nini? Kimsingi altare katika kanisa huwa inamwakilisha Kristo mwenyewe. Kama tunavyosoma katika waraka kwa Waebrania, huwa tunaambiwa kwamba katika adhimisho la sadaka ya Kristo, yeye mwenyewe ndiye sadaka, ndiye mwadhimishaji na ndiye altare. Na ndio maana altare yoyote katika misa, katika kanisa lazima itabarukiwe, yani itengwe, iwekwe wakfu kwamba ni inawakilisha uwepo wa Kristo katika sadaka ile ya Ekaristi Takatifu inayoadhimishwa juu yake. Sasa wakati wa Ijumaa Kuu huwa tunatoa nguo kuashiria nini? Manake huwa tunaashiria kile kitendo cha Yesu kuwa mtupu alipokuwa pale mlimani Kalvari, alipokuwa msalabani. Na kimsingi alikuwa mtupu kabisa. Huwa tunaona katika misalaba Kuna nguo imemfunika walau sehemu zake hazionekani sana, lakini kimsingi wanavyosema wanahistoria aliachwa mtupu kabisa katika alipokuja msalabani, kiasi ambacho kwamba ilikuwa ni fedhea na aibu ya hali ya juu. Sasa ndio maana kanisa nalo linaweka altare kuwa tupu kuweza kutukumbusha ile hali ya kinyenyekevu, ile hali ya kudhalilika katika hali ya juu kabisa aliyopitia Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kutufikisha katika huo wokovu wetu. Na jambo la pili, tunaona kiongozi wa ibada kama nilivyosema, awe askofu au awe padri, anapokaribia kufika altareni anapiga magoti na kulala kifudifudi. Tunaweza kujiuliza vile vile lina maana gani tendo hilo? Kimsingi inamaanisha kwamba padri anapokuja, anapofika pale mbele na kuona altare iko tupu, akijaribu kutafakari ukuu wa Mungu, akijaribu kutafakari jinsi ambavyo alivyojishusha katika kinyenyekevu namna hiyo, na sasa akiangalia upande wa pili, yeye kama mwanadamu anajiona si lolote, si chochote, anajiona kwamba astahili hata kusimama mbele yake, na ndiyo maana analala chini kifudifudi. Kwanza ishara ya kukubali wa ukuu wa Mungu hata kama yuko katika hali ya kudhalilika namna hiyo. Lakini pili ni ile ishara ya kuonyesha kwamba anakubali kwamba hali yake ya dhambi, hali yake ya kutokufa mbele ya Mwenyezi Mungu amstahilishi hata kuinua kichwa na kuweza kumtazama huyu ambaye anasulubiwa kwa ajili yake. Kwa maneno mengine, padre anakuwa anawakilisha wanadamu wote, ananiwakilisha mimi, anakuwakilisha wewe, anapokuwa anafanya tendo hilo, kuweza kuonyesha jinsi mwanadamu anapaswa kujiweka mbele ya Kristo anayeteseka msalabani katika hali ya unyenyekevu, na hivyo anafanya toba na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na padre anapofanya tendo hilo, basi anaweza sasa kushiriki sasa ile kazi ya kikuhani anayopewa na Kristo, na kuona kwa namna fulani kwamba hakustahili, lakini basi anaishiriki kazi hiyo na kuendelea kuongoza waumini katika sehemu hiyo ya kwanza ambayo inahitimishwa na sala kwa waumini wote kama nilivyosema hapo awali. Baada ya hapo tunaona tukio au hatua ya pili au sehemu ya pili ya ibada hii ya Ijumaa Kuu, nayo ni kuabudu msalaba. Mara nyingi kuna changamoto hapa, watu wanajaribu kubadilisha badilisha maneno kweli tunaabudu msalaba ina maana gani? Mbona msalaba ni mti tu? Jambo la kwanza tukijiuliza, je, kweli tunaabudu msalaba? Jibu ni ndio, tunaabudu msalaba, lakini si msalaba kama msalaba mwingine. Ni msalaba ambao una muunganiko na Kristo aliye wokovu wa dunia. Na maneno haya yanajieleza vizuri kabisa katika ule wimbo ambao unatangulia wakati msalaba unaletwa, kwamba huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake, na waumini wanashangilia kusema kwamba njooni tumwabudu. Tumwabudu nini? Au tuabudu nini? Tuabudu huu msalaba ambao sasa umefungamanishwa, umeunganishwa na huu wokovu wa ulimwengu. Na hapa tunaona sasa huu mti wa msalaba si mti tu kama mti mwingine, bali ni mti ambao unapata hadhi nyingine kwa sababu umeunganishwa na wokovu wa ulimwengu. Si kwamba tunaabudu kipande cha mti peke yake, bali tunaabudu wokovu wa ulimwengu, na wokovu wa ulimwengu umetimilika hapo juu ya huo msalaba ambao tunauabudu. Si tena mti ambao tunapaswa tuuone na kuudharau kama miti mingine, bali ni mti ambao unaonyesha jinsi ambavyo utii umeshinda kiburi cha mwanadamu. Na kama wanavyoeleza wataalamu mbalimbali kwamba pale pale ambapo mwanadamu alishindwa kutii kwa sababu ya kiburi chake, yaani kwenye mti, ndipo hapo hapo mwanadamu anaweza kutii, yaani juu ya mti huu wa msalaba. Na tunaabudu wokovu wa ulimwengu na tunajiweka chini ya huyo mwana wa Mungu, na tunakubali kwamba kweli ametukomboa, ametuondoa katika dhambi kwa njia ya sadaka yake hiyo ya msalabani. Sasa Kristo kama wokovu wetu tunapaswa tumuelewe namna gani? Kwamba yeye kama wokovu wa dunia ametukomboa kutoka katika dhambi.
yaani ule ukaidi wa mwanadamu, na ndiyo ambalo linaelezewa kwa ujumla katika wokovu wa mwanadamu, kama mwanadamu ambaye alikuwa ni mkaidi, ambaye hakutaka kutii, sasa anaelekezwa namna ya kutii hata katika namna ambayo haipendezi au namna ya kudhalilika namna hiyo. Tunaona kwamba Kristo katika uchungu wote anaokuwa nao, katika maumivu yote anayoyaona, anavyonyanyasika, anavyotengwa na kadhalika, lakini bado anaweka mbele yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, anaweka mbele utii, anaweka mbele kusikiliza neno la Mungu. Kwa kifupi hapa tunaona katika msalaba jinsi ambavyo utii unavyoshinda dhidi ya kiburi cha mwanadamu, na huo ndio wokovu ambao Kristo ametupatia au ametuletea. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika sehemu ya mwisho ya ibada hii ya Ijumaa Kuu huwa tunashiriki ibada ya Ekaristi Takatifu au Komunio Takatifu kama kilele na chemchemi ya imani yetu, kama tunavyofundishwa na Mtakatifu Agustino kwamba ni kifungo cha upendo na ni ishara ya umoja. Hivyo baada ya kusikiliza neno lake na kuomba kwa Mungu na kuabudu katika msalaba mtakatifu, sasa tunashiriki chakula hiki cha kimbingu ili kitupatie nguvu ya kuendelea kutafakari ili fumbo kubwa la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawatakia tafakari njema. Mungu awabariki sana, na tuendelee kuombeana kwa namna pekee kwenye kipindi hiki tunapokuwa katika janga hili la virusi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Tuendelee kumkimbilia Mwenyezi Mungu, tuendelee kumwomba msamaha, na tuendelee kuwa na utulivu, na tuendelee kuwa na imani tele kwake, tukiamini kwamba ataendelea kutupigania. Tumsifu Yesu Kristo.